Hatimaye Hamas imewachilia huru mateka watatu akiwemo raia wa Urusi Alexander Trufanov ambaye ameachiliwa kufuatia juhudi za kidiplomasia kati ya Moscow na kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas, lakini pia na Israel. Katika siku nyingine katika utekelezaji wa kusimamisha mapigano kati ya Israel IDF pamoja na Hamas, mwendelezo wa kuachilia mateka unaendelea, na wakati huu kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas imewaachilia huru mateka iliyowateka mnamo Oktoba 23 mwaka 2023 baada ya hivi karibuni kusema kwamba haitokuwa tayari kuachilia mateka hao siku ya leo Jumamosi kutokana na Israel kutofuata makubaliano ya usitishaji wa mapigano. Hamas imewachilia huru mateka hao watatu akiwemo raia wa Urusi Alexander Trufanov mwenye miaka 29 ambaye ana uraia wa Israel na Urusi na amesindikizwa na Hamas na wapiganaji wa Kiislamu wa Jihad anapokabidhiwa kwa Msalaba Mwekundu huko Khan Yunis. Hii ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel. Watu hao walioachiliwa huru walitambuliwa kuwa ni Sagui Dekel Chen, raia wa Marekani na Israel, lakini Alexander Trufanov raia wa Urusi na Israel na Yair Horn raia wa Argentina na Israel. Mateka hao wamekabidhiwa kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF na shirika la usalama la Israel ISA huko Gaza, na wanarejea katika ardhi ya Israel ambapo watafanyiwa uchunguzi wa awali wa kimatibabu, IDF ilisema katika taarifa yake. Mnamo Januari, Rais Vladimir Putin alihimiza Wizara ya Mambo ya Nje na mashirika mengine ya serikali kuhusika kufanya kila kitu ili kupata kuachiliwa kwa raia wa Urusi aliyeshikiliwa na Hamas. Siku iliyofuata, balozi wa Urusi kwa Israel Anatoly Viktorov alifichua kwamba Hamas ilikuwa imehakikishia Moscow kuhusu kuachiliwa kwa Trufanov katika siku za hivi karibuni. Mwanadiplomasia huyo aliendelea kusema kwamba Trufanov alijeruhiwa wakati wa utekaji nyara na hali yake haikuwa ya kuridhisha kabisa. Hata hivyo, alisisitiza kwamba uongozi wa Hamas umeipa Urusi ahadi thabiti kwamba Trufanov atarudishwa hai na mzima. Alexander aliwekwa kwenye orodha ya mateka watakaoachiliwa katika hatua ya kwanza ya makubaliano kati ya Israel na Hamas badala ya hatua ya pili kwa ombi la Urusi, kulingana na uongozi wa Palestina. Hii ilifanyika kama ishara ya kuheshimu msimamo wa nchi yetu katika kuunga mkono suluhu la haki la mzozo wa Mashariki ya Kati, balozi wa Urusi nchini Qatar Dmitry Rogatkin alisema. Urusi imedumisha uhusiano na Hamas na wahusika wengine wa Mashariki ya Kati, ikijiweka kama mpatanishi katika migogoro inayohusisha mateka wa Israel. Moscow inashikilia kuwa suluhisho la mataifa mawili, yaani kuanzishwa kwa jimbo la Palestina pamoja na Israel, ndio njia pekee ya kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati uliodumu kwa miongo kadhaa. Hadi sasa mateka 21 wameachiliwa huru na Hamas na Israel ikiwachilia huru zaidi ya wafungwa 730 wa Kipalestina kwa malipo ya utoaji wa mateka. Mateka wengine 73 bado wanazuiliwa huko Gaza, huku nusu yao wakiaminiwa kuwa wamekufa. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Ni furaha nyingine kwa raia wa Israel kuona ndugu zao wameachiliwa huru, lakini pia kuona kwamba ni mwendelezo wa kuhakikisha kile kinachotekelezwa hasa cha kusimamisha mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Naitwa Adam Hussein.